Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko na Adamu Hussein na bado tunakujuza mengi ya kisiasa yanayotokea ulimwenguni. Katibu mkuu wa NATO Bwana Jens Stoltenberg anaitaka China kusitisha msaada kwa Urusi. Anadai kwamba China ni miongoni mwa nchi kubwa duniani ambazo kwa kiasi kikubwa zinaipa jeuri nchi ya Urusi ya Bwana Vladimir Putin. Zaidi endelea kuwa nami uweze kujua kwa mapana kuhusu hiki kinachosemwa na NATO. Wakati nchi za kimagharibi zikilaumu na kuikataza nchi ya Iran kupeleka makombora ya balistiki huko nchini Urusi, mkuu wa NATO Bwana Jens Stoltenberg kwa upande wake anaitaka China kusitisha msaada kwa Urusi. Katibu mkuu huyo wa NATO Bwana Stoltenberg siku ya Ijumaa alitoa wito kwa Uchina akisema inapaswa kusitisha uungaji mkono wake kwa Urusi. China haiwezi kuendelea kuchochea mzozo mkubwa zaidi wa kijeshi barani Ulaya bila hii kuathiri masilahi na sifa ya Beijing, Stoltenberg alisema huko Oslo, akiwahimiza washirika wote wa NATO kudumisha uungaji mkono wao kwa Ukraine. Hili linakuwa na mkanganyiko kwa baadhi wachambuzi wa mambo wakisema wakati NATO ikitaka kudumisha kupeleka silaha huko nchini Ukraine, lakini ikitaka mataifa mengine yaachane na kuisaidia Urusi, basi wanaona kwamba ni kama vile mkanganyiko na kuendelea kusisitiza vita kuendelea katika taifa hilo la Ukraine. Ifahamike kwa kiasi kikubwa vita hivi vinapiganwa katika ardhi ya Ukraine na kwamba wachambuzi wa masuala ya uchumi, siasa wanaona pengine NATO wana maslahi makubwa na vita hivi vinavyoendelea. Wakati huu Ukraine inazidi kusambaratika, Urusi inarusha makombora kila upande na inasababisha changamoto kubwa kwa raia. Vifo, majeruhi ni vingi mno tangu kuanza mwaka 2022. Mamia na maelfu ya watu wameuawa na wengine kukimbia makazi. Hata hivyo, NATO kutokana na ukubwa wake ilipaswa kuionyesha dunia kwamba vita hivi vinaisha, lakini ndiyo kwanza inaendeleza uhasama dhidi ya Urusi kwa kuisaidia Ukraine na kuyakataza mataifa kuisaidia Urusi katika vita hivi, baadhi ya wachambuzi wanaeleza. Bwana Stoltenberg alisisitiza kuwa njia ya haraka ya kumaliza vita ni kuipatia Ukraine usaidizi wa kijeshi unaohitaji kushinda. Lengo lao wanataka waishinde Urusi na kwamba wamzamishe Bwana Vladimir Putin. Rais Putin lazima atambue kwamba hawezi kushinda katika uwanja wa vita, lakini lazima akubali amani ya haki na ya kudumu ambapo Ukraine inasalia kuwa taifa huru na huru, Stoltenberg alisema. Alipongeza Norway kwa mchango wake kwa kundi la vita la kimataifa la NATO nchini Lithuania, misheni ya polisi wa anga na kuongezeka kwa matumizi yake ya ulinzi. Norway itafikia na kwa kweli itavuka mwongozo wa 2% wa NATO juu ya matumizi ya ulinzi, na kulingana na mpango wake wa muda mrefu itaendelea kuongeza kwa kiasi kikubwa bajeti yake ya ulinzi, alibainisha. Katibu mkuu wa NATO pia alipongeza Norway kwa msaada wake huko Ukraine, ikiwa ni pamoja na utoaji wa mifumo ya juu ya ulinzi wa anga, ndege za kivita za F-16 na uwezo mwingine wa kisasa wa kijeshi. Ahadi ya muda mrefu ya Norway kwa Ukraine ni mfano wa jukumu muhimu ambalo washirika wote wanapaswa kutekeleza, aliongeza Bwana Stoltenberg. Hata hivyo, mataifa hayo ya magharibi yanaeleza baadhi ya mambo ambayo pengine huenda ndiyo China inaisaidia Urusi. Moja kati ya rekodi muhimu na matukio ya mpangilio huko nyuma ni matukio ya hivi karibuni. Kwa mfano, Aprili 26 mwaka huu 2024, taarifa ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alipokutana na Rais Xi Jinping na maafisa wengine wakuu wa China mjini Beijing, aliibua wasiwasi kuhusu uungaji mkono wa China kwa msingi wa viwanda vya ulinzi wa Russia. Katika kujibu wasiwasi wa Marekani, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China akaitaka Marekani ikomeshe kuikosoa China na kufanya juhudi za kweli kutafuta mwisho wa kisiasa wa mgogoro wa Ukraine. Lakini Aprili 16 mwaka huu, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alikutana na Rais Xi Jinping huko Beijing, ambapo pande zote mbili zimejadili kuhusu Ukraine. Wakati mkutano huo, Xi aliripotiwa kuthibitisha tena kanuni nne ambazo zinasisitiza msimamo wa awali wa China wa kurejesha amani nchini Ukraine.
Kadhalika, mnamo Aprili 15, Reuters inaripoti kwamba kampuni ya kopa ya Urusi RCC na makampuni ya Uchina yameficha biashara ya waya za shaba kati ya Urusi na Uchina kama chuma chakavu ili kuepusha kodi, ili kujaribu kuepusha madhara ya sifa kwa kuzingatia vikwazo vya hivi majuzi vinavyokataza uagizaji wa Kirusi kutoka nje. Lengo la hili ni kwamba pengine ni katika kukuza uchumi wa Urusi ambayo ipo katika vikwazo vingi. Taarifa zaidi imedai kwamba wakati huu Uchina ndio taifa pekee linalosababisha Urusi kuendelea kujitanua zaidi kiuchumi, kwani licha ya mapambano yanayoendelea huko Ukraine bado nchi hiyo kiuchumi ipo vizuri. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alivyofanya mkutano na waandishi wa habari na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi kufuatia mazungumzo mjini Beijing, Waziri Lavrov anasema Urusi na washukuru marafiki zake wa China kwa msimamo wao usio wa upendeleo na usawa kuhusu Ukraine. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Waziri Wang alisema kuwa China inatarajia kuona usitishaji vita wa mapema nchini Ukraine na inaunga mkono mkutano wa kimataifa wa amani unaotambulishwa na Urusi na Ukraine. Kauli hii kwa kiasi kikubwa ilichukuliwa tofauti na watu wa Magharibi, wakifikiri kwamba pengine Lavrov anaeleza namna ambavyo nchi za Magharibi namna ambavyo nchi ya Uchina inavyoisaidia nchi ya Urusi katika vita vinavyoendelea. Mataifa ya Magharibi bado yanaendelea kuhakikisha kwamba vita hivi vinakomeshwa kwa kuhakikisha Ukraine inapewa silaha nyingi zaidi ili kuipiga Urusi, jambo ambalo baadhi ya mataifa na wachambuzi wa mambo wanaona ni kama vile hili litaifanya vita hivi kuwa ya muda mrefu zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Hata hivyo, baadhi ya nchi kama vile Italy ni miongoni mwa nchi ambazo licha ya kuwa katika NATO lakini mara kadhaa ilikuwa ikielezea namna ambavyo vita hivi vinaweza vikasitishwa kwa kuacha kuipa silaha Ukraine na kufanya mazungumzo zaidi. Kadhalika, rais wa Urusi Vladimir Putin anadai kwamba yupo tayari kwa ajili ya mazungumzo yoyote ya kusitisha vita hivyo, lakini juu ya maeneo manne ambayo iliyachukua huko nchini Ukraine ni wazi haiwezi kayachia. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Zaidi endelea kuwa nasi kufuatilia mengi kupitia kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa, uweze kuifahamu dunia na yanayoendelea. Naitwa Damu Hussein.